We have a coffin in our house. Aje niambia, niko like, why do you have a coffin? You know, kwani unataka kunimurder usiku? I mean, siget. So hata ubeshte yangu ako like, maybe ka ilikuwa ya watu na ilikuwa kitambo, mbona isinafai kuwa imetumika? Like juu mi hata mtu akizikwa mi najuanga mpaingi nini mnaeka kwa nyumba.
Mtu ama ni sanduku ya kuweka manguo? Unajua
Sanduku ya mtu mzima nakwambia.
Ya mazishi.
Ya mazishi iko hapo.
Iko kwa nyumba?
Hey, full.
Imekaa for how long? Sanduku ya mazishi. Sijui ni ukweli ama ni uongo. Tell us about it. Because for me nilisikia ikiwa weird, that's why we are here today.
By the end of the day.
Exactly.
Aliniambia deliver a casket. Yes, he told me to deliver a casket to your home and I did that. Na nikapeleka.
Nikamuuliza, ai, ulikuwa unasema casket, ulikuwa unamaanisha? Kaniambia sanduku ya kuzika
Mtu.
Full. Nikamuuliza, ai, sasa inaweza kuwaje? Ebu we really have to find out saa hii juu imekuwa curious na yako like hata mimi after nimeambiwa ni deliver, okay, sijui kama ni hiyo inaweza kwa hiyo room juu nilileta kitambo maybe, maybe walikuwa na mazishi or something, so maybe naweza kuwa curious pia kujua kama ilitumikanga ama what's up, unaona?
Curious.
So mi
So what's up, what's up, what's up, my people? I go by the name Moha from Moha Classic TV and it has been a while since tufanye hii kitu. Sijakuwa nikisikia fiti ukiniangalia kwa macho yangu vyo mbele. Nimekuwa nikisumbuliwa sana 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 mwili. That's why I've not been posting videos, but for now nimeambiwa I can do whatever I feel like 'cause nime resume into my normal position. I can shoot a video, I can chat with everyone. I can do whatever I do. I can do everything I do in my lifetime. So today nimebahatika kupatana with one of my client. Amekuwa akiniuliza maswali kutoka jana na ako na story very very weird. Alinipigia jana na akaniambia, please Moha, kama unaweza pata place mimi naweza ekelea kichwa peke yake. Juu alikuwa anataka kukimbia aende kwa BNB kwanza kwa saizi just because of kitu namsumbua sana kwa mind. Nataka kushare tujue ni nini haswa kinamsumbua hiyo design. So thank you for our new channel. We are at 21K subscribers. Na iko na only 2 months. Ni 2 ama ni 1. So let's make it 30K subscribers in this video. My people, if you are watching this for the first time, consider subscribing at my channel because we are road to 30K subscribers. Usiachwe nyuma because it's a lot more it's coming in my channel. So nimebahatika kupatana na the prettiest girl in town. I can say you are very very beautiful, beautiful And pretty and Pretty too.
Thank you. Thank you so much. Oh, thank
So before usalimie, just greet me.
Okay. Thank you for having me.
Thank you for coming through.
Najua ulikuwa bit nimekuwa nikikutafuta. Umepotea kidogo.
Nimepatikana. Na kafiti, una date?
Oh, thank you so much. Yeah, na date.
Ningepita nawe. But it's okay.
Too bad.
But it's okay. So umekuwa ukinipigia story pale hivi kuanzia jana, kuanzia na nikasikia ikiwa so weird. Nilikuwa nikifeel fit pia nikakwambia na nika take notes about everything na pia ukani screenshotia vile kila kitu hapo ukanitumia na nikaona it's something very weird na you are passing through a lot.
A lot.
So take your time, greet my people, tell us your name.
Yes, Sawa.
Yeah.
So, hello, lovely people. My name is Ivana Nataka from Nairobi, Kenya, and I'm so happy to be here, guys. So please, I have a story yenye tunataka mcomment, tell me what you think and join in as we to find out what is it. So please, people, show love and welcome to the channel. Bye.
Thank you. We are from East Africa, Kenya. It's Moha Classic TV. We always say it's peace and love in our channel. So tumebahatika leo. Ah! Walai, nimekula nini? Nimebahatika leo kupatana na Ivana. Na Ivana nimekuambia, as I have told you, ako na so weird story. Nataka ku dig in tujue Ivana ni nani. First of all, who is Ivana?
Well, I'm Ivana. Natoka Kasarani, Nairobi. And I'm in school. Yeah, nasomea Kiriri University. And
Uko shule ama ushamaliza shule?
Niko shule.
Uko shule.
Niko karibu kumaliza shule though. Yeah.
But times back ulikuwanga uko job?
Before I got late kuingia shule juu no school fees and everything.
mambo na Yeah, I understand that.
So kuna vile kidogo nili hustle hustle nikasema now because I have time and then actually I have someone, so unaona kidogo, so I moved in with him.
You have?
You have?
Yeah, niko na mtu.
Ah, na hiyo urembo yote bado you have someone. Ah, hii Kenya jamani kuna watu bahatika.
So at least, yeah, so unaona at least sasa tunakaa na yeye, at least naweza alafu what I had, so naweza soma vizuri because at least I have someone supporting me. Yeah.
I'm happy for you. So you are dating.
Thank you. Yeah, I'm dating.
Tuweke wazi.
Yeah.
Wow.
Maybe in future.
Congrats kwa mwenye ana date hii mali from Kasarani. Like Kasarani people.
Yeah.
Umebahatika kweli kweli kupatana na pretty girl. Ivana.
Yeah.
Challenge gani hasa umepatana nayo in your relationship?
Well, so tumedate for like an year sai. That's 12 months. So, ilikuwa poa and everything. My husband is Abraham.
Oh, wow.
Yeah, yes. Okay, he's loving and everything. So we started dating. He was so good, caring and everything.
He was.
He was.
A way back.
Okay, siwezi sema it's not still that much because at least bado ana provide, but amekuwa tu weird. I'll say weird.
Yeah, for real. So ako weird.
Weird.
How weird?
Like so weird. Like for the past like 3 months, amekuwa, first of all, the sweet things zikaanza ku change and everything, no more out, no more whatever. So alafu I mean, it's just weird. Kama simu yake kuchukua ni noma. Una get sika kitambo ulitell ile, "Babe, who is that?" and everything. So amekuwa so secretive. So amekuwa secretive, alafu I think ni insecurities zangu or something.
Yeah, for real.
So yeah, but it's weird.
Ushampata kucheza?
Well, not really, but nashuku juu mtu akianza kukua hivyo overprotective, I don't get it.
Yeah.
Alafu as they say, kama you're not getting the attention, maybe someone else is doing, it's getting it somewhere else, unajua? So yeah, but I hope not.
Wow. Naweza sema basi kama hujampata akikucheza, maybe umebahatika with a gentleman.
Nashuku, yeah.
Kuna swali nipigia jana na it's so weird, it's all about a casket. Sanduku ya mazishi. Sijui ni ukweli ama ni uongo. Tell us about it. Because for me nilisikia ikiwa weird, that's why we are here today.
Hello, hello. Are you looking
Exactly.
Yeah, what
for Airbnb homes? Worry no more. Unity West at Tatu City Apartments, which is located near Ruiru at Nairobi, Kenya, got the best, beautiful, and luxurious place for you. They offer a very affordable and spacious private partial rooms for you from 1 to 4 bedrooms, which is modern, stunning houses.
Wow. Remember, in our apartment, we have the cleanest, cleanest swimming pool in Kenya. And without forgetting, we sell from one bedroom to four bedroom houses in Kenya. A one bedroom goes for only 4,500 Kenyan shillings. Two bedroom goes for only 7,500. Third bedroom goes for only 10,000 and four bedroom house goes for only 13K Kenyan shillings. Look at this amazing, amazing, amazing place. This is the master bedroom of this apartment. Look at the bathroom. It's very, very, very amazing. Without forgetting the kitchen and everything in this apartment. So my people, what are you looking for? Kwa hizo apartments zingine, just join us and enjoy the life to the fullest. Welcome, welcome, my people.
Exactly.
Yeah, what's going on now in your family? What's going on with your husband?
Okay, with my husband, hata ndo nimekuwa nimetafuta because I want to know what's going on. You get? Kwa sababu mimi nimekwambia amekuwa weird. So unfortunately there's this place in our house, just a room, like of late nimenotice amekuwa overprotective about that room.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona? So tulikuwa tunakaa naye, so sometimes niko shule and everything. So when I came back, ay, akaanza ku behave weirdly, weirdly, weirdly. So I was niko like, "What's up? What's not happening?"
Yeah.
Alafu so juu before nikamuuliza, "Ai, na kwani?" Akaniambia, "Ah, ni store." So mi siku mind, nikokaa ni store, si ni sawa.
Yeah.
So but of late saa hii yenye hataki niingie, so niko, ai, kani store kwani I can't get in that room and everything. So you just told me just forget about that room.
Yeah.
Keeps telling me just forget about that room. So yeah, that's it. But sasa ai, so ikakuwa suspicious kabisa. So ni Okay, there's this friend, he's both our friend, anaitwa Alvin. Yeah, so ni best yake pia ni best yangu.
Alvin ni best yako?
Eh, ni best yangu na pia ni best yake. Yeah, I'll say he's our friend. But he's more close to Ibrahim. Yeah. So wako more close, so tukakuja tukawa tuna hang around pamoja. Sinakwambia at first alikuwa msweet nini nini. So kuna times tungeenda dates pia, double dates with his friend. Yeah. Nikakuja kumjua. Yeah.
Oh, wow.
Yeah, so he's our friend.
So after kumjua, what really happened? Juu ulinitumia hadi screenshots hapa hivi na vitu ulinitumia hapa hazifunguki. Just you can open with your phone. Nisikia so nini umenitumia.
Okay, no problem, no problem. So actually, so hata kenye aliniambia ndo ikakuwa more weird.
Ni alikwambia nini, mami?
So okay, me first of all, si nimekwambia tu amekuwa tu na weird behavior. So he was like, he just texted me hi. I was like, oh hi, hata and then he was like, okay, yeah, you can just see it.
Can I read the text messages? Tafadhali.
Hata kuna voice note ilifika mahali I just hata nikashindwa, nikaona acha nimtumie voice note I can explain it and then akaniambia was like so much and alinitext hi.
Alikutext. Alikutext, Alikutext akuuliza, "Hi Ivana."
Yeah.
This was yesterday morning.
Exactly.
Akamwambia, "Hi Alvis." Akamwambia, "How are you doing? It's been long." Akamwambia, "I'm fine. I thank God." Akamwambia, "How about you? Uko poa?" Akamwambia, "I'm good. Say hi to Ibra for me." Sawa. Akasema lazima. Then ukatuma a voice note. This voice note kunasema nini?
Okay,
And by the way, kuna kitu weird umenotice about Ibra? Because honestly, okay, tumekuwa tu poa, but there's this room yenye kidogo ai amekuwa so protective about it. I don't know what's in that room kwa sababu iko too locked. So hebu niambie kama on your side, ama maybe we ni beshte yake, maybe you know something about that room that I don't know, ama maybe juu at first nilimuuliza akasema ni nini tu ni store, but vile ako overprotective niko ai okay, ni weird tu. Hebu kama umeona anything on show.
Akakureply.
About Ibra, I cannot say that amekuwa weird sana, but at some point nimekuwa nikinotice something in him after I made a certain delivery in your house some time back. Yes, I remember. Na from hiyo time hadi tumekuwa tukiongea, but hajakuwa straight with me for a while. So hata sahii ndo maana mwana nimekutext and I was thinking that probably unaweza kuwa the reason or unaweza kuwa unajua the reason as to why he's like that.
Yeah.
Wow. Na sasa kai hiyo Roma kitu ni hii kitu mi inanishangaza.
So there is a room kwako yenye ifunguliwi.
Hebu niambie na hiyo delivery inaweza kuwa ilikuwa nini? Juu umesema tu pia uko curious, kwani inaweza kuwa ni nini hiyo uliambiwa udeliver yenye imenipea tu curiosity. What is it?
For me, hiyo room yenye unauliza hivyo sana mi, as for me I don't know anything about that room, but kitu aliniambianga nideliver, aliniambianga in secret between us, but si mi najua tu ni familia, so I should tell you by the end of the day. Aliniambianga nideliver a casket. Yes, he told me to deliver a casket to your home and I did that na nikapeleka, so sijui anything about that.
Wait, like casket, like casket coffin ama ni casket gani hiyo? Hebu kwanza ni make ni understand your point. Alafu ai kama ni casket kai ilitoka wapi? Nani alikuwa amesema ideliviwe? We, hey, mi hata unanishtua.
Ukamtext mbele.
Hebu fanya hivi, just come to my house please.
Yeah.
I kuja tu to find out. We, please just come to my house sai sai.
Yeah. So nilikuwa like sasa hii story hata tuziongelelea kwa simu. Yeah. So yeah.
Hamwezi ongelea kwa simu. So hebu sasa tupigie story wewe kivyako sasa.
Nikamuuliza.
Hiyo room, hii room kumeenda aje? Ifunguliwi? Nasikia hapo hivi kwa simu saa hizi. Tunarate tafadhali. What's going on now?
Okay, so simi nimekuambia, so sometimes niko shule and everything.
Yeah.
So most of the times, kwanza time kaa za exams, siko kwa hao a lot.
Yeah.
Unaona? So tumekaa tu hivi. So nimekuja niko like so nilikuwa natafuta something and then nikamuuliza, "Babe, tuko na makasi?"
Yeah.
Akaniambia tafuta, nimetafuta, nimetafuta sipati. Nikamwambia, by the way, unakuanga na storeroom, hakuwezi kuwa, so I can So aya, this room ilikuwa tu at first there was nothing weird about the room. So unaona tuko tu hapo and everything. So your room ilikuwanga most of the times ni store. Kuna time niliingia and everything. So sometime niko shule, niko busy busy, so ikakaa for a long time hata siko in the house a lot and everything. So tumekaa tu hivi ndo nianze ku notice something about that room. Nimekaa tu hivi, nimetafuta makasi, nimetafuta makasi, ai, sikuwa sina makasi, nilikuwa nimeshika braids, so I wanted to cut the braids and undo them. So juu sina makasi, niko like kwa storeroom obvious kuna spare. So nikamwambia, "Babe, si can I get the key and go and take makasi kwa And he was like, "Ai, hapana, usi hata don't go there."
Kwa storeroom. Don't ever enter in that
So niko, "Ai, why not? Kwani it's just makasi." Ati, "Hapana, we ukitaka ingine niambie nikupe pesa uende ubuy So niko like, okay, mi nika let it slide, niko, it's okay.
Makasi.
Ai, tena tumekaa tu hivi. Ai, niko, ai, ni ile babe, kwani ile room mbona, what's happening? Sometimes tu unakuwa umeingia na utoki na anything. So niko, kwani ulikuwa umeendea nini hapo ndani? Ai, he's like, "Ai, just leave it." Unaona? Ai, but inakuja inakuwa of one month, 2 month. Ai, niko, ai, something is going on.
Too much.
Unaona? So nilikuwa curious. Nilikuwa curiosity killed the cat, lakini hapa mi sijui kwani tumeanza kufichana vitu ama ni nini. Yeah. Exactly.
After beshte yako kukuja, that was yesterday.
Yeah, so I told him to come.
Ulipata nini?
So si unaona, so alifika kwanza nikamuuliza, "Ai, ulikuwa unasema casket, ulikuwa unamaanisha?" Kaniambia sanduku ya kuzika
Mtu.
Full. Nikamuuliza, "Ai, sasa inaweza kuwaje? Ebu we really have to find out saa hii juu imekuwa curious."
Curious.
Na yako like hata mimi after nimeambiwa ni deliver, okay, sijui kama ni hiyo inaweza kwa hiyo room juu nilileta kitambo maybe maybe walikuwa na mazishi or something, so maybe naweza kuwa curious pia kujua kama ilitumikanga ama what's up, unaona? So mi niko tu naweza find anything. Yeah. So we went. So nikapata place kwa drawer zake, nikaenda nikatafuta nikatafuta vizuri, nikapata key.
Yeah, that room now.
Ya that room juu sasa before hata sikuwa ikuwa, so niko like, guys, lazima sasa to find out, unaona? So alikuwa amefichanga hiyo key, anaiweka kwa book alafu ameficha, so ni ile tu nikinini, I got lucky juu mimi nilikuwa nimesema hata kama tutapata key, we had to break that room because nilikuwa like, sasa siwezi kaa hapa tena, sijui what's happening, unaona? Haya, luckily si nimeupata. Si we went, we opened the room. He, nakwambia I was in shock. Yani ushai, I was in shock. Yani nilifungwa tu hivi, nilikuwa natetemeka. And there was the coffin, imagine. In our house.
Sanduku.
Ajai hata niambia. Yeah? We have a coffin in our house, ajai niambia. Niko like, why do you have a coffin? You know? Kwani unataka kunimurder usiku? I mean, siget. So hata ubeshte yangu ako like, maybe ka ilikuwa ya watu na ilikuwa kitambo, mbona isinafai kuwa imetumika? Like juu mi hata mtu akizikwa mi najuanga mpaingi nini mnaeka kwa nyumba mnatumia siku ya so I was guy, mi nilishtuka nikasema, kai, ama ni Illuminati ama ni wa nini?
Siku ya mazishi.
Oh my God, me I'm still in shock, honestly. Me hata it's not the same Ibrahim I know. Hey, I really expected anything.
You're talking about casket, sanduku ya kuzika mtu ama ni sanduku ya kuweka manguo? Unajua
Sanduku ya mtu mzima nakwambia.
Ya mazishi.
Ya mazishi iko hapo.
Iko kwa nyumba?
Hey, full
Imekaa for how long?
I think saa akiniambia, I think ni kama imekaa kama juu aliniambia delivery ilifanywa like I think 3 months ago.
So imekaa over 3 months. 3 months.
Juu hata mi nikitoka shule nilikaa kidogo before ni notice, nakwambia.
Okay, just calm down.
So ndo Ina that's why you don't want to get in this room.
Just just calm down. Machozi haitakusaidia in this thing. Let's Let's work on it.
Oh God.
Okay, nani alitumana?
Hata I'm shaking, honestly.
Alikwambia nani alifanya delivery? Nani alimtuma alifanya delivery? Na kosa ya kufanya delivery ilikuwa nini?
Okay, so mimi mwisho mwisho akaniambia ati the address came from, okay, hiyo place tunakaa, the owner kangi hapo, so amempea that house, unaona, saa mwenye hiyo estate. So akaniambia that guy, huu mzee ndo alimpeanga nini, ati alimpea, alimtuma akamwambia alete casket kwa hiyo nyumba.
Casket.
So mimi niko, ai, landlord na casket kwa nyumba yetu?
As it makes sense.
As it makes sense. Unajua hata ningesikia ni mtu wao or something.
How are you related with the landlord?
Sasa sijui kama wako related juu me I just know he doesn't pay rent. Yeah. So hata ndo at least unaona sahii amekuwa akini support at least na shule, 'cause unaona we are saving on the part of the rent.
So yeah.
But me, I'd rather be anywhere else but not in that house.
Okay, My people, ni kamera gani nazatumia? Is it normal binadamu kubuy sanduku ikae kwa nyumba na ujui maana yake ni gani na hakuna mtu anaambia, hata kama ni landlord? Is it normal? As in, ama kuna kitu inaendelea kupangika na hatujui au ama ni Illuminati thing?
Ndo nikilisema I really want people's opinion on this because okay, unajua say maybe tuko modern world, maybe kuna mwenye ana believe it's okay, but me, it's not normal to me.
Do you believe in rituals and everything?
Honestly, me it's not normal. You can't just keep a casket in the house. So I just what do people think?
Hizi misunderstandings zilianza, ulisema zilianza in 3 months, si ndio?
Watu watuambie. Yeah.
Na casket iko hapo 3 months.
Imagine. Hata ubeshte yangu ako like, okay, mi hata sikubother kukuambia.
Na mnakaanga fiti au na kunanga shida, mnacheka.
Eh, so akaniambia I was like, why didn't you tell me?
So hakuna shida na wewe. So it's all about rituals, unaweza sema.
Eh, juu nilimuuliza, ai, hiyo ni strange. So ungeniambianga. Nikauliza sa that friend, akaniambia ati mwenye alimwambia alete, he said nothing about, alisema akipita si ndo sasa hajaniambia, but pia after ameanza kunotice he's weird, akasema pia hiyo unaona imekuwa ikimsu juu alikuwa like, so alikuwa like, mbona ileta kwa hao no msi akaniambia I should not tell people.
Imekusumbua.
Yeah.
It's so weird.
Very super weird. I don't know kama ni mimi naona weird, but I'm glad pia wewe umeona ni weird.
No, it's weird. It's so
It's not kai, hiyo kitu ni weird honestly. I don't think it's weird. Like my husband has to tell us what's going on.
It's okay. Tunaweza ukimwongelesha kama anaweza kusikiza, you just come over, we talk about it.
Yeah. Unajua anaweza kuwa na a good explanation kwa sababu the way I know him, I mean, oh God.
But kunaelekea usiku, I think sasa ni saa 9. So mi naweza kutuma.
Oh, I should just tell you.
Naweza kutuma kwake, you just
Yeah, please.
upige gari mafuta.
Ah, please.
Tafadhali uende umpate uangalie shida ni nini.
Tafadhali. Honestly.
And then unaweza mwalika umwambie we have a meeting place fulani fulani fulani. So just come over akitoka job apitie, we talk about everything.
Yeah, please,
Ulimuuliza?
Bado sijamuuliza.
Mbona hukumuuliza?
I was so scared. Sasa utaanzaje? Kwa sababu
Na ulilala in the same same house?
No, I couldn't. I couldn't.
So kutoka jana mjaongea?
Hapana. I just told the friend, me hata I'm shaking, please just drop me home. Niende tu nilale home kwetu. And I just came up with something. Nikamwambia, you know, my mom is not feeling well. So today, let me go and see her. Yeah.
It's okay. Thank you for coming over.
Thank you.
I'm happy for you. I'm happy for you. Alvana.
Thank you.
Let me drop you. Uangalie kama utamwona.
Okay.
Na all will be well, I can say. So don't be scared.
I hope so.
Ni vitu zi happen daily in our society.
Don't be scared. No.
Yeah, for real.
Kai, okay, oh yeah, I'm so scared. Mi sijui niite mapasta. I don't even know where to start, honestly.
Start, just start anywhere you feel like.
Ni spiritual, ni nini? Ama hata ameshani kama ni spiritual am I involved, you know? Oh God, I'm so scared.
We have no idea about it, but we are going to follow up everything.
I just pray to God.
So
Yeah, he has a better explanation to it. I really hope so.
Yeah, for real. For real.
Yeah.
Yeah. I know you as a strong, strong, I can say you are strong, strong lady.
Na watu waniombee pia. I hope tujue what's up.
Kama kuanzia jana bado you are still breathing. Kupatana na casket na haina mtu na iko kwa nyumba yako na ujui.
I know, honestly, honestly, hata ni God.
Yeah, it's not a joke for real.
I've been praying niko tu hivi, Mungu please. Hey, kusikuwe na anything. Kai. Yeah.
I'm sorry about everything.
Thank you. Thank you so much. So I hope we'll know what's up.
I have a question. Ukipata ukimuuliza about this casket na ukipata akikucheza in this world of love, what will you do?
Wow. I don't know, honestly. Okay, vile nilikuwa nimempenda hata I don't sidhani, sijui kaa nishaika hivi nikafikiria something like this might happen. Hata I just have to start over honestly, but I really liked him. I really loved him. Tumekaa naye one year, it's no joke.
For real.
Yeah, you can't just throw that. Honestly, but I hope he had a good explanation. But if there is none, there's no way. I'm out. I'm out, out.
Hata sijui kama nitaweza kutrust someone else. Who?
Just to talk with him akitoka job, unajua anatokanga, umeniambia anatokanga 6 jioni. Talk with him, hata tunaweza patana saa 1 usiku, we talk about everything.
Yeah, nitamwambia hata asi hang around, nitamwambia to just come home.
Ama saa 2 usiku. Yeah, for real.
Yeah, ukitoka tu direct. So by 7 he should be at home.
Yeah, for real. Yeah.
Yeah.
Thank you for your time and thank you for coming over.
Thank you so much Thank you for having me.
Take heart.
Oh, thank you.
Yeah.
Thank you.
I go by the name Moha from Moha Classic TV. We are in East Africa, Kenya, just based there. So if you have any kind of conflict with your family, for now I took ground, but we are going back to ground in any time. So if you're then you're watching this, kindly don't forget we are the best channel ever. It's Moha Official. Say hi to your family and your friends. Bye bye for now. Till we meet. I don't think it's today or tomorrow. Bye bye. Nawapenda sana. Join.